Wakazi wa kijiji cha Lemotit katika kaunti ya Kericho wanaitaka idara ya huduma za misitu nchini KFS kuwachukulia hatua za kinidhamu maafisa wake watano ambao wanadaiwa kuwapiga vibaya wanawake sita waliokuwa katika msitu wa Soget wakikusanya kuni. Wazee wa kijiji wanasema kwamba hata baada ya kisa hicho kuripotiwa kwa polisi hakuna hatua yoyote ambayo imechukuliwa dhidi ya maafisa hao. Mwanahabari wetu Bridget Ngana ameisuka taarifa hii kwa ajili yako mtazamaji.
Kwa wiki mbili sasa, kina mama hawa wamekuwa wakiuguzwa baada ya kupata kichapo cha mbwa mikononi mwa maafisa wa idara ya misitu KFS katika msitu wa Soget, Kericho, walipokuwa wameenda kuokota kuni.
Labda tu
Wanawake hao wanasema waliingia msituni kwa imani kuwa amri ya rais kuingia msituni ilikuwa inawapa kinga.
Fungwa mkono, nawezi sifanye kazi tena, na niko na watoto wa shule.
Na mmepata hiyo mti ya nini, ya mti ya jembe, napigwa kabisa mpaka hiyo mnasikia huko uchungu ya hapa mkono na hapa kwa hii, lakini hakuna mtu ya kusaidia hapa, ni kwangu.
Kando na kupigwa, kina mama hawa wanasema walinyang'anywa simu zao na maafisa wa KFS. Ni tukio lililowaacha wanakijiji wa sehemu hii na fundo la hasira baada ya polisi kutowajibikia haki yao.
Tunaishi vizuri, lakini vile maskari ameanza hivi, sijui sasa kama tutaishi vizuri. Juu sasa kama wameanza kuumiza wamama wetu si mzuri.
Mpaka saa hii hakuna hatua ambayo imechukuliwa. Kama ni wengine, polisi wangeisha staki hawa na waende kotini. Kuanzia siku hiyo mpaka wa leo ni siku 10.
Akizungumza na NTV kwa njia ya simu, mkuu wa KFS kaunti ya Kericho Joseph Matu alisema kwa sasa hakuna aliyeruhusiwa msituni tangu mahakama kutoa amri ya kusitisha uvunaji miti kwa miezi mitatu kutokana na ombi lililowasilishwa na chama cha mawakili LSK. Bridget Ngana, NTV, Nakuru.